Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe kwamba tuende kwenye somo letu. Nataka tujifunze maneno ya Mungu. Somo ambalo nataka tuzungumze linasema usitoke bila kitu. Usitoke bila kitu. Kwa nini nazungumza hivyo? Tukifungua Biblia zetu kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 na mstari wa 24 na 26, kuna mambo utaanza kuyaona pale. Kuna kitu utakiona pale kipo. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, nataka nipate mtu wa kunisomea. Lakini baba, naomba nini nishike huko, maana naona wahubiri wanahubiria hapo na mimi niende hapo.
Nasoma Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 mpaka wa 26.
Amen.
Farao akamwita Musa na kumwambia,
Farao akamwita Musa akamwambia,
haya nendeni mkamtumikie Bwana,
haya nendeni mkamtumikie Bwana,
kondoo zenu na ng'ombe zetu na ng'ombe zenu tu
kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, yaani waachwe, na watoto wenu nao basi mwondoke nao.
na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama za dhahabu
na wanyama wa dhahabu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana
na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kwenda kumchinjia Bwana Mungu wetu sadaka.
Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja,
Makundi yetu pia nao watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Ndiyo, amen. Baba, ninaomba ulibariki neno lako ili liwe na nguvu kwetu, tupe kitu cha kuishi nacho. Baba, ninaomba unitie nguvu, mbingu zako ziwe hapa na Roho wako awe juu yetu. Tusaidie wote kukuelewa vizuri katika jina la Yesu, amen. Tuseme tena amina. Maana sikia huko nyuma ndio amina, huku mko kimya. Mnawaza nini? Unatokea saa ngapi? Muda wenu umeisha? Kama hapana, useme amina tena. Biblia inazungumza habari ya Musa na Farao. Kile ambacho Farao alichokuwa anataka kibaki kwake, alitaka wabaki wa Israeli kwa Farao pamoja na mafao yao yote, lakini Mungu kwa huruma aliyoiona kwao kwamba mbona watu wangu wanaumizwa namna hii, sasa kwa nini wabaki kule? Ndio akamtuma Musa. Najua mnaelewa. Alipomtuma Musa, yule aliyezoea kukaa na mali ya mwingine akasema hawatoki, ni lazima wakae, yaani hakuna wa kutoka, tumezoea kupata maendeleo kwa ajili yao. Sasa unaweza ukafikiria, unaweza kuwa mtu mwingine anaendelea, wewe unaendelea kuumia, kwa sababu kuna kitu chako anakifanyia kazi, na hasa unaofanya kazi kwenye sehemu fulani au kwa mtu au dukani kwa mtu, unauza kitu cha mtu, na kweli inawezekana yule mtu anajitajirisha, wewe unabaki vile ulivyo, kwa sababu wewe amekuona wewe una nyota ya kuzalisha, anakushikilia, anasoma nyota yako, anasoma vitu vyako, anang'aa navyo. Hutaki kutoka, unataka kutoka, anakwambia basi sema nikuongezee mshahara. Hivi ilifanyika hata kwa Yakobo na baba mkwe wake Labani, kwamba msema tu nikuongezee nini unachotaka nikupe mshahara, kwa kuwa aliona uzalishaji wa yule ndugu kwamba anazalisha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Ninachozungumza ni hiki kwamba usiache kitu chako nyuma, toka na kitu chako, kwa sababu kitu chako ndio kinakusaidia uendako kwenda kumtumikia baba yako, kwenda kumtolea Mungu sadaka. Yamkini umeokoka wewe mwenyewe kwenye familia, kwenye ukoo wenu, ulioacha kule, unaona wana maendeleo kuliko wewe uliyetoka kule. Kwa nini? Kujiuliza, kwa sababu gani? Kwa sababu uliacha vitu vyako kule, hujatoka nacho. Ndio maana umekuja kwa na wakati mgumu, mpaka unaanza kufikiria ya kwamba wakati sijaokoka nilikuwa na hiki na kile na kile, lakini sasa nimeondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuondoke na vitu vyetu, tuondoke na vitu vyetu, mawazo yetu na akili yetu yatufanye kutafuta vitu vyetu, kwamba naangukia wapi, wapi nimepotea. Musa anamhakikishia Farao kwamba pamoja na kwamba unatuambia tuondoke. Unajua, mara ya kwanza alisema hivi, nendeni basi mkamchinjie Bwana, mkamtolee Mungu sadaka, lakini mnaenda na kina nani? Akauliza hivyo, lakini mnaenda na kina nani? Sasa tunaenda na kila kitu. Sasa basi nendeni na watoto, lakini zingine mwache hapa. Sikia Musa alichokizungumza hapo, tumeona akasema Musa hivi, hatukuachii chochote, tunaondoka hadi hatuachi hata unyayo ukwato, tunaondoka na kila kitu. Sasa unakuja kuangalia sasa, sisi ambao tumeokoka maeneo yetu ni kidogo sana. Ukiangalia hapa himo unakuta kuna nyumba zimejengwa na mtu mmoja binafsi au na gesti mbili au tatu au ngapi za heshima, lakini ukiangalia makanisa yetu sehemu nyingi ni ya kawaida sana, na tuna mawazo ya makabeti, tunaenda kufungua huduma, tunawaza tumia kabeti, lakini Mungu wetu sio wa makabeti. Mungu wetu ni wa nyumba nzuri. Tunafanya hivyo kwa sababu kuna kitu tulikiacha kule, tukaacha kushirikiana nacho au tukidai kwamba tunaondoka nacho, tunaachia wengine. Siku moja niwaambia kanisani, nikamwambia nyinyi mwanangu, nendeni mkatafute nafasi huko serikalini, niacheni mimi niendelee kuwafundisha, lakini mfanye kazi serikalini, nendeni mkagombee huko, hata ubalozi nendeni mkagombee. Habari ya kwamba sisi hatuwezi kufanya hao ni ya watu wengine, achane nao hiyo kitu, kwa sababu ukiwa kiongozi yote serikalini utakuwa na sauti hata kule serikalini, utakuwa na haki yako ya kutaka kufanya kitu kwa Mungu kutoka kule kwa mapato kule unaleta huko. Lakini ukikaa neema neema Yesu atosha, au wewe wimbo kuna mtu alikuwa anajaribishia naimbaje? Kuna wimbo wa tenzi mmoja alikuwa anajaribishia jana au juzi, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sasa ule wimbo tulipoanza kusikia kupokea Pentekoste, tunaonekana kwamba sisi ni watu wa rohoni, hatuwezi kuchangamana na watu wa mataifa, lakini mataifa ndio wanamiliki vitu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kama ukitambua sasa kwamba mimi nimeokoka na baba yangu ndiye aliyenirithisha, aliyeniambia mimi nitalisi nchi, kila kitu ni cha kwangu. Rohoni ni sawa, akilini ni sawa, na hapa niwe sawa. Kwetu kuna msemo unasema hivi, Yesu hapa, lakini pia nini tena hapa, akili hapa, Yesu hapa, alafu fedha ziwe hapa. Unaenda mahala popote kuipeleka injili ya Bwana, kama ni Katavi, kama ni wapi, tunaenda bila hata kumwangalia mtu kusumbua mwingine, unawekeza kwa Mungu wako. Ndio maana Musa akasema tunaenda kumtolea Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo tunaondoka na chochote tulicho nacho. Tulikuja navyo huku, vikazalishwa vikaongezeka, Bwana akatupa neema ya upendeleo, vikazaa sana kuliko ninyi wa Misri. Kwa hiyo havibaki vilivyozaliwa na vile tulivyokuja navyo, tunaondoka navyo vyote.
Unaweza kumhakikishia hata Farao shetani kwamba chochote naondoka nacho. Haleluya.
Amen.
Mimi natuma. Mimi msukuma injili. Namshukuru sana Yesu kwa neema hiyo. Najua kwa watu wote waganga wa kienyeji wengi ni watu ambao tulikuwa tumewekewa mipaka kwamba huwezi kuendesha chombo cha moto. Sisi ni wakulima na wafugaji, yatosha. Hakuna kusoma. Hata mimi sijasoma. Mimi sijaenda shule. Nilienda shule kucheza, sikusoma. Lakini namshukuru Mungu nimesomeshwa na Yesu. Nilijitahidi sana nikasoma, nikakomea darasa la pili shule ya msingi. Na yenyewe hata sikujua chochote. Nilikuwa nawaza kuchunga ng'ombe na mambo mengine na kuwinda wanyama na kulima, kujiwekeza kwenye kilimo ili niwe mfugaji wa ng'ombe mzuri. Hatukupata neema hiyo, lakini namshukuru Bwana Yesu. Hao kawimbo amekafuta kwetu. Ndugu zangu wengi wamekuwa Wakristo. Na tena kuna watoto wangu wengine wachungaji, mtoto wa dada yangu. Namwombea sana kijana wangu Mary Kizedeki. Na siku moja nisikia ananiambia, "Baba, leo nimeenda kufungua kanisa. Na kama hataenda nitamhitaji nyumbani nimkarishe." Zungumza naye akasimame sehemu. Basi kwa mimi uimbaji tu. Hata mimi nilikuwa mwimbaji, nilikuwa nimeimba sana. Kwa tisha nikisoma kuimba mpaka hata kama una roho ngumu lazima machozi yatakutoka. Lazima utanena kwa lugha. Lakini Bwana akanihamisha sehemu ya uimbaji, akanipeleka kwenye hatua nyingine. Nilikuwa napoteza kuimba, nikiimba sauti inakuwa mbaya, kama ni beberu fulani, nikashindwa. Hii sauti imekaaje? Basi Mungu akanibadilishia akanipa kazi ya utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akamhakikishia Farao kwamba tunaondoka na vitu vyetu vyote. Yamkini kuna sauti ambayo unaisikia kwako kwamba hiki usimpe Bwana, usiondoke nacho, weka nyumbani. Kuna watu wanakujaga kanisani, hana hela ya ziada, ameweka nyumbani kwamba hata ikitokea lolote ile kanisani, labda inaweza ikatokea changizo la ghafla au nini kimetokea, ameacha nyumbani, si akaishika, anaweka hakiba nyumbani. Lakini uhakikishe kwamba hayo ni mawazo sio ya kimungu. Njoo na vile ulivyo navyo, inaweza ikatokea jambo lolote lile la baraka ya kushtukiza, unafanya kwa ajili ya Bwana. Maana ukiitwa, umeitwa, uitike na ufanye kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunahakikishaje sisi Farao wa kwetu? Tunahakikishaje sisi shetani au adui au roho za kiukoo? Maana unaweza kuwa kuna roho za kiukoo zimeshikilia vitu vyako. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa anaota ndoto kijijini alipozaliwa, anaanza kuona kule alipotokea, alikozaliwa, alikolelewa, anaota ndoto kule, anaanza kuonyeshwa kijijini, anaona watu wa zamani waliokuwa kule, anaona shule aliyokuwa anasomea kule. Kwa nini? Kuna kitu chake kule. Anapelekwa kwenye ulimwengu wa roho, aione kitu yake kule. Uone vitu vyako au neema yako uliyoiacha kule, unaanza kuoteshwa ndoto. Mungu anakupeleka kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu chako kule. Sasa unahitajika usimame kwa imani yako na utamke, ninavifuata vitu vyangu, nikaje navyo, niondoke navyo, niende navyo. Huku hawataki ndoto za namna hiyo. Kwetu wanaotaka ndoto za namna hiyo. Unaanza kuona ulipokuwa zamani na wazee wa zamani, unaanza kuongea na watu wengine walishakufa, unaonyeshwa hata shuleni huko unasomea, huko darasani, unaanza kuona huko mashambani walimo kule. Sasa ujue kuna kitu chako kule unahitaji kukifuata, kumwambia wewe uliyeshikilia vitu vyako, naomba uviachie naondoka navyo leo. Ukifanya maombi ya namna hiyo, inawezekana vitu vyako ukaondoka navyo. Kwa hiyo usiache vitu vyako nyuma. Uko umeokoka sana kuliko hata Yesu. Tunahitaji kudai haki yetu. Ukidai haki yako, Mungu atakuelewa. Iwe ni kwa shida, iwe ni kwa Kwa mwaka, iwe ni kwa miezi, iwe ni kwa miaka kadhaa, haijatokea hiyo unayoidai. Lakini uking'ang'ana kudai, Mungu mwenyewe atashuka amshurutishe Farao ya kwamba nimekuja mimi Mungu mwenyewe niliyemtuma mtu huyu, niliyemwokoa mtu huyu, ninakulazimisha Farao uachie vitu vya huyu mtu, alafu aondoke navyo akanitumikie mimi. Haleluya! Sijua kama tunaelewana. Kwa usikaekae tu hivi. Ni kweli najua kweli mmeokoka na mbinguni tunaenda. Si kweli tunaenda mbinguni? Tunaenda mbinguni hapa. Sio tunaenda mbinguni. Najua wote tumeokoka lakini tunaenda mbinguni. Lakini sasa kama hujaenda mbinguni, unafanya nini sasa kwa Bwana? Unaweka nini kwa Mungu ili Mungu aandike kitabu cha ukumbusho? Najua kama naongea na watu. Wote mnaanza kuniombea. Mnanikemea. Mimi nasema tu kwa sababu siliota ndoto. Kuonyeshwa huku ulikokuwa. Kuonyeshwa maeneo fulani. Lakini hata ukichukua hatua ukaona jambo la kawaida tu. Sasa mimi nikufungue macho kwamba ulipokuwa unaonyeshwa ndoto, unaota kule ulikokuwa zamani kabla hujaja mjini, hata kama ulikuwa mjini, maeneo fulani uliyosomea, maeneo fulani uliocheza, maeneo fulani uliolima, maeneo fulani ulifanyia kazi, kaanza kuonyesha haya mambo, ujue kwamba kuna kitu chako pale ulikiacha pale, unahitaji kwenda mbele za Mungu na kudai haki yako. Inge Musa alidai haki yake kwamba lazima nitoke na vitu vyangu vyote, siachi hata unyayo wala kwato wala chochote, tunaondoka navyo tulivyokuja navyo, tulivyotumia huku, yote tunaondoka navyo. Haleluya,
Amen.
Haleluya. Wangapi wananielewa? Unaweza kuona mambo hayaendi, kuna mtu ameshikilia vitu vyako, unajitahidi kufunga na kuomba, lakini hupati kile utakacho kwamba upate. Unahitaji kufanya lolote lile, lakini halitokei. Sasa unahitajika kuanza kuingia kwenye ulimwengu mwingine wa roho, anza kuuliza, mbona Baba sitoboi? Mbona Mungu sipati? Kuna shida gani? Ukiwa unauliza mara kwanza, inawezekana Mungu akanyamaza kama hakuelewi vile, lakini ameshakusikia, lakini akafanya aone kama utaendelea kuomba utavunjika moyo. Najua Mungu ana asili ya kutulia kwanza, anyamaza kwanza kama hakuelewi, lakini anakuelewa sana. Tulia tu uone, labda wewe unataka tu uombe na kupewa, alafu aende kufanya mambo mengine. Angalia uvumilivu. Yesu anasema angalieni uvumilivu wa Bwana. Kwa unakuangalia jinsi uvumilivu utakao kuwa nao kwa ajili ya kutafuta kupata haki yako. Nikumbushe jambo moja. Yakobo alipogundua kwamba sisi ni watoto wa ahadi kutoka kwa Ibrahimu, alichokifanya alipoishi maisha ya changamoto, akagundua kwamba kuna baraka tumeiacha sehemu fulani ya mkini baba yangu Isaka au mimi mwenyewe. Alipokuwa mahala fulani ametulia, malaika wa Bwana akajilengesha, akajitokeza pale, akamwambia, sasa umepatikana, umepatikana, sikuachii mpaka nirudishie mali yetu, nirudishie baraka na heshima ya babangu Ibrahimu. Anamwambia usiponibariki sikuachii. Yeye anang'ang'ania vitu vya kwake, anajua kabisa sisi kwenye ukoo, kwenye familia yetu ni wabarikiwa, ni watu wa ahadi, tumeahidiwa. Kwa sasa huyu amekuja kutoka mbinguni kwa Baba na ametuma kuja kwangu, kwa hiyo asiende bila kuachia kile ambacho nataka. Kwa akasema usiponibariki sikuachii. Wakagombana naye usiku kucha, na hatimaye yule malaika akaeleweka, akafanyaje?
Akaeleweka, akasema basi nitakubariki sasa, lakini na mimi nikupe shauri moja, jina lako nibadilishe, usiitwe tena Yakobo, tena udanganyifu, uitwe Israeli. Mpaka leo ndio maana napenda sana kaka na bendera ya Israeli, hata nyumbani zipo, hata kanisani zipo. Napenda sana Mungu wa Israeli kwa sababu tulipata ukombozi. Israeli kwa lingalinga kawageukia mataifa nikiwemo na mimi basi. Nasema acha nimuinue Mungu wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi unafurahi sana au unanichukia Waisraeli waasi? Mimi nilifurahia walipoona kwamba kama wamezoea ile neema ya wokovu. Mungu akasema nawageukia mataifa. Nikasema tumepata na sisi Wasukuma. Kwa hiyo kuna kitu cha kung'ang'ania, kuna kitu cha kuangalia, kufikiria. Unapeleka moyo wako, mawazo yako au tathmini yako, ulitoka wapi, ulizaliwa wapi, kulikuwa na agano gani, kulikuwa na ahadi gani kwenu? Huyo Yakobo alipopiga picha akaona kwao kuna agano, kuna ahadi ya kwamba wao ni wana wa ahadi, ni walisi wa ile mali, ni walisi wa Mungu. Kasema ha, tulikuwa tulipoteza, sasa umekuja nang'ania mpaka nirudishe. Kuna wakati wa kung'ang'ania urudishe vitu vyako. Kuna wakati wa kuulizana wewe kwa wewe, yaani unahoji moyo wako, nafsi yako, unauliza hivi, mimi nilitoka wapi? Nini nafsi na roho, mlitoka wapi? Mnatoka wapi na nini? Mna agano gani? Kuna nini? Kulikoni? Mungu asemeshaye roho naweza akazungumza na wewe akakujulisha hii moja mbili tatu, na unasema sasa, kuanzia leo siachi kitu changu nyuma, iwe ni mawazo, iwe ni fahamu, chochote kile siachi nyuma, naondoka na kila kitu cha kwangu nikamtumikie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu jiungane na Yakobo. Yakobo alikuwa mtu akaona mambo haya hayako sawa, akasema hapana, mimi nataka mpaka niachie kitu, mpaka niachie kitu. Ungana na Musa. Musa kama alisema hatuachi kitu cha nyumbani kwetu, tunaondoka nacho, hatuwezi kukiacha huko kwenye upagani, hatuwezi kukiacha kwa Wafilisti, hatuwezi kuacha kwa Misri, hatuwezi kuacha kwa makafiri, hatuwezi kuiacha duniani. Tunaondoka nacho, tunaingia kwa Bwana tukiwa na kitu, ili tukamtolee, tukamchinjie Bwana zabihu. Ukiwa huna kitu ufanye lolote. Nitaka kufanya hivi, ikashindikana, nikafanya hiki. Mimi naosema hapa sina kitu, lakini na mimi nina kitu. Sasa namwamini yeye aliyeniita, akanisomesha, akanichagua nimtumikie, hata chochote alichonacho alichobakiza kulipa uzee huu atanipa. Mimi naamini hivyo. Na milango nimeshaiona imefunguka, mikoa itaendelea sana. Wakati tulikuwa tuko kwenye maombi siku ile tunazungumza habari ya utumishi, kwa kweli barikiwe sana katibu wangu, niliona kabisa Tabora, nikaona na maeneo ya kwenda kuanzia, niliona kabisa maeneo ya kwenda kuanzia, niliona hapo Nzega, nikaona sehemu ya Mpanda, nikaanza kuona maeneo ya kwenda kuanza. Kwa hiyo tutashirikiana kwa hali yoyote ile, tutaenda. Injili lazima iende, ila tuwe tudai tuondoke na vitu vyetu huko, ili tuende navyo kwa ajili ya utumishi, tumtolee Bwana Mungu wetu. Kama utaokoka na kwenda mwenyewe, unaona injili kama ni ngumu na ni shida tu, ni mateso. Lakini ukisema Farao, shetani, mizimu za kiukoo, madhabahu za nchi, madhabahu za kifamilia, madhabahu za mitaa, Madhabahu za aina yoyote, achie vitu vyangu niondoke navyo, ili niende nikamtolee Bwana, nikamchinjie Bwana zabibu. Madhabahu inaweza kaachia. Haleluya. Tunaelewana eh? Mimi nasema tu, tanijadili baadaye nikimaliza kwamba nilikuwa amepotea potea hivi, wewe mwenyewe, mimi sijapotea. Kwa ile ninachotaka kujua ni kwamba tujue sasa sisi tumeitwa na vitu vyote vyetu vimeitwa. Kwa hatuwezi kumwachia jirani, hatuwezi kuridhika na maisha tulionayo. Tunataka maisha ya juu zaidi, tusonge mbele zaidi, kila maeneo tujae, sio kiroho tu, tuwe furu sehemu zote, tuongezeke kila sehemu, ili tumpeleke Yesu vizuri. Tukisema Yesu anaweza, wanamuona Yesu wetu kweli afanyeje? Anaonekana kwa matendo pamoja na imani tulionayo. Amen. Haleluya. Shalom. Shalom. Tunaelewana? Naongea na wachungaji pia, naongea na watu wenye roho ya uinjilisti. Kuna watu hapa wanatamani sana kumtumikia Mungu, lakini tunahitaji tudai haki zetu. Tumwambie Farao kile ulichokusudia kukaa nacho, kung'ang'ania vitu vyetu, hautakaa nacho. Vya kwetu tunaondoka navyo. Kamchinjie Bwana, kamtolee Bwana, kamnunulie Bwana viwanja, mnunulie Bwana vyombo kwa ajili ya Injili, tukamnunulie Bwana hivi na kile. Haleluya. Tunaelewana? Rudia kusema hivi. Kwenye ulimwengu wa roho kwa kuna mambo haya yanafanyika, na mtu anayekuuzia ndoto, kuna changamoto, kuna matokeo utayaona baadaye. Ndoto sio ya kupuuzia, ndoto ifuatilie. Kuna siri kubwa kwenye ndoto, kama vile watangulia kusema na kwenda kumalizia kwamba kama unaoteshwa ndoto, unaota ndoto huko mahala fulani uliko hama ulikotoka, ujue hazina yako uliacha kule, neema yako uliacha kule. Kwa kuna wakati wa kusimama kwa miguu yako, kuna wakati wa kujiuliza sasa hivi Mungu aliyesema na Musa, sema na mimi na sasa nafuata vitu vyangu kule vilivyosalia, huko kijijini, huko shuleni, huko kazini, huko nimeajiriwa, maeneo yote na vifuata. Unageuka, unavifuata. Baba, nimeenda kwenye ulimwengu wa roho, nabeba vitu vyangu vyote, alafu niondoke navyo niende nikamtumikie Bwana. Na inawezekana. Simama kwa miguu yako. Anza kufikiria unaotaka uko wapi? Nini kilicho kusababisha upungue? Nini kilichokusababisha kuishi hivyo? Kuna maeneo, kuna madhabahu, kuna maagano, kuna mambo fulani fulani yanatokea. Usichukue kawaida kawaida tu. Shetani yuko kazini, hajafa. Yuko kazini halali. Sisi tunalala, lakini yeye halali. Sisi tunajisahau, yeye hawezi kujisahau. Yuko kazini kila wakati. Sasa ni wakati wa kumwambia Bwana, nisaidie, nikumbushe mahali niliposahau, nipate vitu vyangu,